Yes, moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi nimekuwa nikivisisitiza na kuzungumza wazi kabisa ni namna ambavyo mtu akikukubali anaamua kujitoa kwa kila namna, kwa kila hali na kwa kila jambo. Sasa kilichojitokeza ni namna ambavyo muziki wa Tanzania umezidi kuvuka mipaka na kujitangaza zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Afrika Mashariki kwa ujumla sasa ni kama jicho lao kubwa zaidi liko Tanzania. Nimepokea moja kati ya ujumbe kutoka nchi jirani ya Burundi na ni tofauti kabisa kwa sababu huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini amenitumia ujumbe kwa kuonyesha ni kwa namna gani yeye ana appreciate na anapenda kile ambacho msanii kutoka Tanzania Harmonize amekuwa akikifanya. Kama nilivyokujulisha, unapofanya kazi nzuri basi inazidi kujitangaza, na ni ngumu zaidi mwanadamu awaye yeyote yule kuzuia ama kuweka kipingamizi pale Mwenyezi Mungu anapokuwa ameamua kukutendea jambo. Hiki ndicho kilichojitokeza. Mimi naomba nisizungumze mengi zaidi. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisahau kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, na pia usisahau kusubscribe. Msikilize jamaa hapa akitokea Burundi, amejieleza vema kabisa na ni kwa namna gani anamkubali mwamba Harmonize. This is Hatua TV with you everywhere.
Na wasalimu tena. Anayeongea hapa ni Migo Gospel. Ama unaweza ukaniita Gospel Music, haujakosea. Mimi nipo Burundi kwenye mji mkuu wa Bujumbura. Salamu zangu za pili acha zimfikie mkubwa wangu Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye huwa napenda sana kufuatilia kwenye mitandao, napenda kusikia nyimbo zake, napenda mwonekano wake, napenda yani chochote kile anachokifanya mimi nasikia kwangu kinanigusa, kwa sababu ni mtu ambaye ameziteka hisia zangu, unaona. Na hakika nikitazama maisha ya Harmonize ambayo alikuwa nayo zamani na kwa sasa, ni mtu ambaye yani anatupatia tumaini sisi vijana, anatujenga moyo sana sana sana, anatufanya yani sisi vijana tufocus, tuendelee kupambana tukiamini kuwa kesho maisha yetu yatakuwa mazuri, kesho tutatoboa kimziki, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda mziki sana, nashabikia mziki sana, na mimi pia ni mwimbaji. Ingia hata kwenye mitandao andike Gospel Music utanipata pale, unaona. Utaona pale channel yangu ya YouTube. Yaani unaona unafika tu unaandika tu Gospel Music utaniona pale, unaona. Una comment, una subscribe channel yangu, utakuwa umefaa vizuri zaidi ya, unaona. Nachowaomba ni kusupport muziki wangu, kwa sababu na mimi pia napenda muziki sana, napenda nifike mbali kimuziki kama jinsi mkubwa wangu Harmonize amefika mbali, na kwenye hii dunia ni wachache sana ambao hawamjui Harmonize. Ndivyo na mimi nataka. Mimi ni mwimbaji ambaye naimba nyimbo za gospel, nyimbo za kiinjili za kumsifu Muumba wetu. Na mnaweza mkajiuliza kwa nini huyu mtu ni mwimbaji wa gospel lakini anataja Harmonize, mwimbaji ambaye ni wa profane. Kwa yote acha niwaeleweshe kuwa niwaambie kuwa mwimbaji ni mwimbaji tu. Unaona? Kwa vyovyote vile tunapasha kuungana, tunafanya kitu ambacho ni kimoja ambacho kitamtukuza pia Mwenyezi Mungu. Na hata kwa sasa Harmonize akisema kuwa bana mdogo wangu collab hii tuimbe, unaona, sitakataa, tutaimba naye nyimbo, tutamtukuza Mwenyezi Mungu na sifa zitamrudilia Mungu. Unaona, kwa sababu naye pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Unaona, kwa hiyo nakusupport sana mkubwa wangu Harmonize, big up, Mungu azidi kubariki. Bana, watu wengi watajiuliza kwa nini kwa maneno yangu nasimamia sana kumtamka Harmonize. Acha nimtamke kwa sababu anayejua tumpe sifa zake. Unaona? Unaweza ukajiuliza kwa nini sijamtaja Diamond Platnumz, kwa nini sijamtaja Mbosso, wengine na wengine na wengine, lakini Harmonize ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, anajenga jamii kwa vitu anavyofanya, yani kabisa. Bana, sifa zake siwezi nikaweza kuzimaliza kuzitaja. Acha tu nimwambie kuwa ananiteka kabisa, ameteka hisia zangu kimziki, anajua. Na si kimziki tu, kwa vyovyote vile ambavyo alivyo kabisa ananiteka hisia zangu. Na kabisa mimi ni mwimbaji wa gospel, ni mwimbaji wa nyimbo za kiinjili, napenda sana mziki, napenda sana kuimba, napenda sana kumsifu Muumba wangu. Bana, usikie tu.
Wangize ushaka, niwangize ushaka kumba, wanijije amaraso yawe yera, nari wo gufa rubi, sinzi ibicumuro byanje, nyamara Yesu we arankiza. None ubu ndamahoro. Bane, huyu wimbo ambao naimba ni Kirundi, ni Kinyarwanda plutôt. Je pense que mimi naimba kila lugha, naimba kila lugha, na mwimbaji yote yule anapasha kuimba kila lugha kama anaifahamu. Hata kama uifahamu akishakuandikia tu lazima utatafutia tu melody, baada ya melody unaimba, unaona unaimba kabisa. Ya, uwe Kiingereza, uwe Kifaransa, uwe nini, utaimba tu. Hii wimbo inazungumzia kuwa umenifanya jinsi wewe unataka, haukunifanya jinsi mimi ninataka. Umenisafisha na damu yako takatifu. Nilikuwa mtu ambaye ningekufa vibaya, lakini wewe ukaja ukaniokoa. Na kwa sasa umenipa utulivu, umenipa amani, niko kabisa, niko huru, sifungwi na chochote kile. Ndo jinsi hiyo wimbo nasema. Kabisa naomba ingia YouTube, support kazi yangu, support kazi yangu kabisa, itakuwa ni vizuri sana.
Bana, nawasalimu. Kwa majina mimi naitwa Mingu Gospel. Natokea Burundi kwenye mji mkuu wa Bujumbura. Mimi ni mwimbaji wa gospel. Salamu zangu za kwanza kwa mkubwa wangu Harmonize. Ni mtu ambaye huwa ananitia moyo sana kwa sababu nikitizama ambapo ametoka kimziki na ambapo nafasi ambapo leo amefika, na naamini kuwa na mimi kesho mziki wangu utafika mbali, japokuwa bado ningali down. Acha niseme kuwa nina haja ya support yenu. Mnisapoti mziki wangu ufike mbali. Ingia tu kwenye mtandao, andika Gospel Music, utanipata pale. Ya, utanipata pale kabisa. Na furahi sana, na usikose kwa commentary yako chochote kile ambacho utakachokiona pale, kwa sababu bado tunazidi kujifocus kwa ajili tuachie ngoma nyingi sana, na naamini itapendeza zaidi.
Yes, natumai umemsikiliza vema kabisa. Mimi nadhani kilicho chema ni vema kukisupport kama Mwamba alivyojizungumzia wazi kabisa kwamba hana shida licha ya yeye kuwa ni mwimbaji wa Injili, lakini yupo tayari kushirikiana na mwimbaji wa aina yoyote ile, kwa sababu kikubwa anaamini yeye ni kumtukuza Mungu na kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Wewe kama mdau wa burudani, lakini pia mpenda maendeleo ya watu wengine, basi unaweza ukampa nafasi kwa kumsikiliza na kumtegea sikio ili uweze kujua ni namna gani ana uwezo wa kumtukuza Mungu, kama ulivyosikia sauti yake hapo, uwezo mkubwa kabisa wa kuimba. Nasi kama Hatua TV tunamtakia kila lenye heri, tunamwombea baraka, lakini pia tunamtakia mafanikio mema zaidi katika safari yake. Binafsi naamini kwamba kupitia Hatua TV basi inaweza ikafanyika mlango na ikawa baraka kwa upande wake ili akafika mbali mbali zaidi. Hatua TV with you everywhere.